Wakaazi wa Nguluku na Kibwaga huko Msambweni kaunti ya Kwale wanaitaka serikali ya kitaifa kuanzisha mchakato wa kuhamasisha wenyeji kuhusu athari zinazotokana na uchimbaji wa madini ya titanium.
Tetesi za kutaka kuhamishwa kwa wakazi wa Nguluku na Kibwaga zilijiri wakati wa hafla ya kukabidhiwa ramani za jamii na shirika la Kenya Land Alliance.
Hiyo ramani ina muhimu kwa kuwa tunaweza kujitetea nayo. Kama kuna mali tunaweza kwenda kama ofisi za serikali, tutaonyesha na map, wao wajue kweli watu wametoka wapi na ni wapi, na tukionyesha ile map watajua vile tulivyo, watajua forest iko pande gani, wale wanyama ambao wanasumbua kwa pande gani, damu iko pande gani.
Nguluku ilikuwa inasemekana haipo, lakini kwa sasa hii Nguluku imeonekana ipo na ipo, na sasa ndio imeonekana wazi. Manake ulikuwa ukienda kule ukiulizia mambo na Nguluku unaambiwa Nguluku ilihamishwa.
Kelele za mitambo ya uchimbaji madini ya kampuni ya Base Titanium pamoja na uchafuzi wa mazingira wakitaja kama chanzo kikuu cha kutaka kuhamishwa.
Kuna shida tu nyingi nyingi, kuna wanyama pori wamekuwa wengi, hizo makelele kama mavumbi hayo ambayo yatatokezea huko wakati wakifanya hizo kazi zao, ndio tunaona si bora kuwa tuishi pale, hapako salama kwa kuishi.
Wakati wa kiangazi vumbi ilikuwa imejaa hivi, hata kwa nyumba ilikuwa ikiingia kwa nyumba vumbi. Kwa hivyo tunapolalamika hatusikiki.
Na kusema ule ukweli, tumeliwa tukiwa ndani. Saa hii twaoneshwa tumehamishwa na patu tuko. Kwa hivyo kilio changu ni kwamba ni serikali ambaye haituangalii sisi watu wa Kibwaga kulingana na vile inapaa kuangalia mwananchi.
Kukabidhiwa kwa ramani za jamii kwa wakazi wa Nguluku na Kibwaga na shirika la Kenya Land Alliance kunalenga kuanzisha mchakato wa kufanya mazungumzo ya namna watakavyolipwa ridhaa na kuhamishwa.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba hizi ramani zitatumiwa na jamii kwa njia ya kuangazia haki zao, kuweza kama ni dialogue, kama ni negotiations, waweze kuongea na kampuni pamoja na serikali kutumia hizi maps kama evidence.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Niki Gitonga.